Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, faya humata al-islam wa hurras al-aqida, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uweza wake na rehma zake, ametujalia tumefika katika siku ya leo, na katika muda huu tumekumbuka kufika katika moja ya nyumba zake tukufu. Lengo kubwa ni kumridhisha yeye. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kukimbilia ya kheri mpaka mwisho wa maisha yetu. Rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na jamaa zake na wale wote wenye kushikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu leo tutazungumzia moja ya kati ya mambo muhimu sana, jambo ambalo tunalihitaji katika mambo yetu yote ya maisha, iwe katika umri wetu, katika riziki zetu, watoto wetu, wake zetu, vyakula vyetu, vinywaji vyetu, matendo yetu, elimu yetu, biashara zetu, kwenye kila jambo. Hilo ni jambo ambalo haiwezekani mtu kuwa halihitaji katika kitu chochote, iwe katika mambo ya kidunia ama mambo ya akhera. Si jingine bali ni jambo linaloitwa baraka. Ndugu yangu Muislamu, tunapozungumza baraka, asili ya neno hili ni kuongezeka kitu na kikawa na kheri nyingi. Baraka huwa haiwi kwenye kitu kidogo isipokuwa huwa inakikuza kitu kile. Huwa haiwi kwenye kitu kichache ila inakiongeza kuwa kingi kitu kile. Huwa haiwi kwenye kitu kingi ila kitu hicho kingi huwa kinakuwa na manufaa na faida nyingi kwa mwenye nacho. Na baraka zote huwa zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna yoyote ambayo haihitaji. Hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wanaiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala muumba wao. Mfano Nabiyullahi Ayub, yeye aliapa kwa kusema wa izzatuka, naapa kwa utukufu wako ewe Allah subhanahu wa ta'ala, sina mimi au siwezi mimi kutosheka nikaacha kuiomba baraka yako. Ndugu yangu Muislamu, baraka ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zawadi ambayo haipimwi kwa kipimo cha aina yoyote, iwe kwa macho, iwe kwa vitu, ama iwe kwa hesabu au kwa mzani au kwa kilo, kwa ujazo, haipimwi na kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akiweka baraka kwenye umri wa mtu, Basi mtu yule huwa anaishi maisha yake aliyopangiwa, lakini pia huwa ananufaika kwa kufanya matendo mema katika huo umri wake aliyoishi. Huwa hata akiishi miaka michache, lakini anaonekana kama vile ameishi miaka mingi sana, kwa sababu ya athari alizoziacha baada ya yeye kuondoka, kwa baraka alizozipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akimpa mtu baraka kwenye afya yake, basi mara nyingi mtu huyo Allah humuhifadhia afya yake, lakini pia hiyo afya yake huwa anaitumia kwenye mambo ambayo yanayorejea na faida kwake yeye duniani na baada ya kuondoka duniani. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akiweka baraka kwenye mali, basi kwanza mali ile huwa anaikuza, haishi. Lakini pia wakati huo huo mwenye mali ile Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku na anamuongoza, huwa anaitumia kwenye mambo yenye manufaa na yeye, kama vile kutoa wakfu, kutoa sadaka na mengineyo ambayo yote yanarudi na manufaa kwake yeye, ikiwa duniani au baada ya kuondoka duniani. Lakini hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akiweka baraka kwa watoto, basi watoto hao huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamruzuku baba yao kwamba watoto wale wanakuwa wanamtii na kumheshimu baba yao, na wakati huo huo wanamuombea dua baba yao, madua yaliyokuwa mazuri, awe mzima au amekufa. Lakini pia huyo mzazi wao au wazazi wao huwa wananufaika na kupata manufaa mengi kupitia watoto hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiweka baraka kwa mke au mume, basi mtu huwa anapata tulizo la nafsi yake, anapata utulivu katika moyo wake, kiasi ambapo anapomuangalia mwenzake huwa anafurahishwa naye. Lakini hata kama hayupo, yuko mbali naye, huwa anamuhifadhia heshima yake na hata mali yake. Ndugu yangu Muislamu, na hata Mwenyezi Mungu akiweka baraka kwenye elimu, basi mara nyingi humuongoza huyo mwenye elimu kwanza yeye mwenyewe kuifanyia kazi ile elimu yake na kunufaika nayo na kuwa mnyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo na wengine waliomzunguka nao huwa wananufaika kwa elimu ambayo yeye aliyokuwa nayo. Ndugu yangu Muislamu, wallahi imefunguliwa milango ya kheri nyingi kabisa kwa watu, na hasa katika umma huu, kiasi ambacho mingine haikufunguliwa katika nyuma zilizotangulia. Mali zimekuwa nyingi, biashara zimekuwa nyingi, mambo mbalimbali yanagunduliwa kila siku, viwanda vimekuwa vingi, kiasi kwamba tunaweza kusema katika nyanja au zama tulizonazo ni zama za maendeleo ya sayansi na teknolojia, zama za maendeleo, watu wanaendelea. Lakini ukiangalia, halizdada nnasu illa faqra, hakuna watu kinachowazidishia wanachoendelea kukipata, ingaweje ni wavumbuzi, wafanya kazi kweli kweli, wanajituma kweli kweli, wanapata kweli kweli, lakini hakuna wanachozidishiwa isipokuwa ni umaskini. Hakuna wanachokichuma kikubwa zaidi ni uovu. Unaweza ukajiuliza, mal khalal, tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Ulimwengu tuliokuwa nao, kila siku ukisikiliza habari unakuta kinachozungumzwa sehemu kubwa ni kwamba umasikini unazidi duniani, maisha yanakuwa magumu, afya zinazidi watu kuzorota kwa watu, hofu ya maisha ya baadaye watu ndio inazidi kujaa katika mioyo yao, pamoja ya kwamba wana vitu vingi ambavyo wanavyovimiliki, asili ya vitu hivyo wao viwape raha na viwape utulivu kwenye maisha yao.
Kama vile mali na vinginevyo. Unaweza ukajiuliza tatizo ni nini? Tunasema kwamba mahqul barakati wa nuksaniha, baraka imefutwa kwenye maisha yao ama baraka imepungua kwenye maisha yao. Ndugu yangu Muislamu, insha Allah khutba yetu tazungumzia sababu zinazopunguza au zinazotoa baraka kwenye maisha yetu. Maisha ya sasa ni maisha ambayo yamejaa vitu vingi ambavyo mara nyingi mtu akiwa navyo huwa anakuwa na maisha mazuri na maisha ya starehe. Vimejaa, watu wanavyo, lakini bado maisha yanaonekana ni magumu. Kwa nini? Ni kwa sababu baraka imeondolewa katika maisha yetu. Leo ukiziangalia hali za watu, bila shaka utagundua kwamba baraka imetoweka kwenye maisha ya watu wengi, pamoja ya kwamba watu hao wanaiomba hiyo baraka katika matukio na mikusanyiko ya aina mbalimbali. Tatizo kubwa na janga kubwa, watu wengi hawajazinduka kujua kwamba baraka imetoweka, na hata wale ambao waliogundua kwamba maisha hayana baraka, mali hazina baraka, watoto hawana baraka, mambo mengi hayana baraka, la yahzunu ala faqdiha, hawahuzuniki kwa nini baraka imeondoka na wameikosa. Ndugu yangu Muislamu, ukiangalia hali zetu leo kwa namna ambayo baraka imeondolewa kwenye maisha yetu, wallahi utayaona mambo ambayo yanayohuzunisha. Mfano, watoto. Watoto asili Allah subhanahu wa ta'ala anavyompa mtu huwa kunakuwa na malengo. Quran sura ya Suratul Kahfi aya 46, Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya maisha ya duniani. Yaani ukiwa na mali na ukiwa na watoto, maana yake wewe una vitu vinavyokufanya duniani uishi vizuri, uwe na maisha ya raha, uwe na maisha ya starehe, kwa sababu unavyo asili ya vitu ambavyo vinavyompa mtu raha kwenye maisha yake. Lakini swarat inda baadhi nnas, kwa baadhi ya watu imekuwa mali, imekuwa watoto, kwa baadhi ya watu wamekuwa masdaru shaqain wa mataib, ndiyo chanzo cha migogoro, chanzo cha matatizo. Ni wangapi ambao leo utasikia wamepigwa na watoto wao? Kwa nini? Tena mtoto anampiga mzazi wake, anajirekodi na anasema, kwa nini unachelewa kufa, sisi tunachelewa kupata mirathi yetu. Masdaru shaqa, wenyewe wamekuwa chanzo cha matatizo kwa baadhi ya watu, lakini asili ilikuwa ni mtu kuwa na mali na watoto ndiyo uwe na maisha ya starehe. Lakini ukiangalia mara nyingine, azauja, mke au mume, wanandoa, ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini ameweka ndoa? Lengo la ndoa ni nini? Ukiangalia Quran Suratul Rum aya 21, Mwenyezi Mungu ameliweka wazi lengo, amesema litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Unapooa, unapoolewa, lengo kubwa papatikane utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati ya wanandoa akajalia mapenzi na huruma. Kwa hiyo unakuta chanzo au malengo ya ndoa watu wapate huruma, kuhurumiana, lakini watu pia waweze kupata utulivu. Lakini leo ukiangalia ndoa nyingi, la mawaddata wala rahma, hazina mapenzi ya dhati, hazina huruma, almashakil walkhilafat walmahakim, bali ndoa nyingi zimejaa matatizo, zimejaa ugomvi. Lakini hata ukienda mahakamani utakuta kesi nyingi zinahusiana na ndoa. Limadha? Kwa nini lengo halifikiwi?
Lam yubarak fiha, baraka imeondolewa. Kwa nini imeondolewa baraka kwenye ndoa? Yawezekana mara nyingine haya tutakayoyataja baadhi ya sababu zinazopelekea baraka kuondoka katika maisha ndiyo mtu anayo. Pengine mtu amepeleka mahari, mahari yenyewe pesa ya kudhulumu, ile dhulma inaondoa baraka. Kwa hiyo hata ndoa yenyewe inaondoka baraka yake, hata watoto wenyewe wanaondoka baraka yake, na hata mali yenyewe inaondoka baraka yake. Kwa nini baraka inaondoka kwenye maisha yetu? Ndugu yangu Muislamu, hebu tujiulize, kam hadharna min majalis ilm, kam sami'na min khutabin wa durus, mara ngapi tumekaa kwenye madarasa, mara ngapi au hutuba ngapi tumezisikiliza, mihadhara mingapi tumeisikiliza. Tujiulize, aina atharu dhalika alaina wa ala ahlina wa mujtamaina, iko wapi athari ya mafunzo ya khutba? Ziko wapi athari za mafunzo ya mihadhara? Ziko wapi athari za mafunzo ya darasa mbalimbali kwenye maisha yetu wenyewe, kwenye maisha ya familia zetu, lakini pia kwenye jamii kwa ujumla? Athari za masomo hayo ziko wapi? Unaweza ukaona hakuna kitu. Kwa nini? Lam yubarak fiha, baraka imetolewa. Imeondokaje baraka? Yawezekana lam nakun lana niyatun khalisatun lillah, tulikuwa tunasikiliza darsa, tunasikiliza khutba, lakini hatukuwa na nia safi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tunachojifunza tujifunze tukifanyie kazi kwa ajili ya Allah, na kisikiliza nasikiliza ili nipate kuelewa kwa ajili ya Allah. Yawezekana hivyo, au yawezekana nia zilikuwa safi, lakini tu lam nastash'iri almas'uliyata almulqah ala atiqina, yale majukumu, maelekezo yaliyotolewa ndani ya zile khutba, ndani ya darasa, ndani ya mihadhara, hatukuzipa uzito kwenye maisha yetu. Tumeona tu ni kitu cha kawaida, tumeenda kwenye muhadhara, tumeenda kwenye Ijumaa, tumesikiliza khutba, tumesikiliza darasa, lakini kilichojifunza au tulichojifunza ndani ya masomo hayo hatukitilii umuhimu katika nafsi zetu kwamba kitubadilishe. Ndugu yangu Muislamu, tufahamu tutakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swali la msingi, masababu fi naz'il baraka, nini sababu, chanzo cha kuondoka baraka kwenye maisha yetu? Sababu ziko nyingi. Moja ya sababu, kathratul maasi. Sababu ya kuondoka baraka kwenye maisha yetu ni maasi kukithiri, maasi kuwa mengi. Maasi yana athari kubwa sana kwenye kuondoa baraka katika maisha. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba anna al-abda au inna al-abda la yuhramu rizqa bidhambi yusibu. Mara nyingine muda inawezekana riziki yake ikazuiliwa asiipate, ima kamili au ikiwa na raha, ni kwa sababu ya dhambi yeye aliyoifanya. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa vitu vingi tunavyovifahamu kama baraka, hata mvua ni baraka. Lakini kwa nini leo imegoma? Hainyeshi kwa mtiririko uliokuwa sahihi wenye manufaa. Mara nyingine ikinyesha inanyesha nyingi mpaka inaharibu kila kitu, na au mara nyingine isinyeshe kabisa. Kwa nini huu utaratibu ubadilike? Adhamb, ni madhambi ambayo tunayoyafanya. Mara nyingine madhambi yale tunayoyafanya na hali inavyokuwa imebadilika, mara nyingine badala ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujirekebisha, tunapewa msamiati ambao unatufanya tuzidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na kujiona tuko salama, lakini mabadiliko hayo ni mabadiliko ya kawaida. Tunaambiwa chanzo cha mvua kubadilika, kutokuwa na kheri, kutokuwa nyingi au kutokuwepo kabisa, au ikanyesha nyingi kuliko kiasi kinachohitajika, ni tabia, ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Nani kabadilisha tabia ya nchi? Haiondolewi baraka kwenye ardhi Isipokuwa kwa makosa ambayo watu wanayoyafanya. Ni wajibu wetu kubadilika ili baraka zirudi kwenye maisha yetu. Hiyo ni sababu ya kwanza miongoni mwa sababu muhimu zinazoondoa baraka kwenye maisha. Sababu ya pili, alghishu wal khadaa, udanganyifu, utapeli, uongo. Leo watu wamekuwa, mtu anaona maisha yake, amesoma, amekuwa vizuri na wazazi wake, mkulima mzuri, mfanyabiashara mzuri, msomi mzuri, anaona ili afanikiwe kwenye mambo yake, fundi mzuri, ili afanikiwe kwenye mambo yake lazima awe mdanganyifu, tapeli. Udanganyifu ndio umejaa kwenye maisha yetu, kiasi ambacho mtu mara nyingine mpaka anaulizwa, hivi wewe kweli unawezaje kuishi bila ya kudanganya hata mara moja? Unawezaje kuishi bila ya uongo hata mara moja? Mwingine uongo wake ndio unaompatia kipato, udanganyifu wake ndio unaompatia kipato. Anajihisi yuko salama, lakini kumbe huku baraka zinaondolewa kwenye maisha. Una kipato kikubwa, una mali nyingi, unamiliki, lakini maisha magumu, matatizo, tabu. Kwa nini? Havina baraka, kwa sababu ulivyovipata umepata kwa njia ambazo zinaondoa baraka kwenye hicho ambacho ulichokipata. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa sababu zinazoondoa baraka kwenye maisha yetu, akhdhu amwali nnasi bighairi haqi, kuchukua mali za watu bila ya haki, kufanya biashara kwenye mambo ya haramu, kucheza michezo ya haramu, kufanya kazi za haramu za kukiingizia kipato. Lakini mara nyingine mtu kwenye mambo ambayo watu wamemwamini, bwana simamia wewe hili, kama kwenye mambo ya mirathi, mtu amepewa usimamizi wa mirathi, lakini akifika hapo badala ya usimamizi anajimilikisha yeye mwenyewe. Amepewa usimamizi wa mali ya umma, badala ya kusimamia anajimilikisha yeye mwenyewe. Amepewa usimamizi kwenye biashara ya mtu fulani, wewe utasimamia hapa, uwe mfanyakazi hapa, lakini badala ya kusimamia azalishe vizuri apate ile haki yake, yeye anajilimbikizia na kujiwekea mazingira ambayo kujimilikisha yeye kitu ambacho sio haki yake. Kwenye usia, wengine hata kwenye usia tu kilichohusiwa anakwenda kinyume nacho, kwenye uwakala, kwenye uamana, amana na mifano ya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, faman ya'khudhu malan bihaqihi yubarak lahu fihi, yule ambaye atakayepata mali ikiwa mali ile ni haki yake aipate, basi hicho alichokipata hata kama ni kidogo, Mungu huwa anaweka baraka. Mungu anaweka baraka, kitamtosheleza, kitamuondolea hofu ya maisha. Waman ya'khudhu malan bighairi haqqihi, na yule ambaye anaichukua mali lakini si ya kwake, hata kama ni kiasi kikubwa, si ya kwake, famathaluhu kamathali alladhi ya'kul wala yashba, mfano wake ni sawa na mtu ambaye anakula lakini hashibi. Anakula hashibi. Jaalia wewe ndio mke, mumeo anakula hashibi, hata kama amenunua yeye mwenyewe lakini hashibi. Yani wewe unafanya kazi ya kupika muda wote, unapika yeye anakula, kama vile umemwagia kwenye shimo. Jaalia wewe ndio mume, mkeo ndio hashibi. Yani wewe unanunua tu, yeye anapika anakula tu, wewe unanunua anapika anakula, unakuwaje? Huu ndio mfano wa mtu ambaye anachukua mali ambayo sio ya kwake, ni kama mtu ambaye anayekula lakini hashibi. Ndiyo uhalisia wa watu wengi wa maisha ya leo. Mtu anaonekana ametajirika, mtu anaonekana na hali fulani ya maisha, kipato cha kati au yuko kipato cha chini, lakini sehemu kubwa anachopata anapata kwa njia za dhulma, sio haki yake. Kule kuwa sio haki yake kunamsababishia yeye mali ile isiwe, asiwe anafanya nini, anakinai katika nafsi yake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aturudishie baraka na amani katika maisha yetu. Wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Tumeieleza baraka ni nini na nini chanzo na sababu ya kuondoka baraka kwenye maisha yetu. Na tunafahamu leo kila mtu bana, baba mimi nakwenda kusoma, naomba baraka zako. Baba mimi nataka kuoa, naomba baraka zako. Baba mimi nataka kuolewa, naomba baraka zako. Nimekubariki, nimekupa baraka. Maana yake ni kwamba unachokifanya nimekiridhia. Yule anayekwenda kufanya hana wasiwasi kwa sababu amepata baraka ya mzazi wake. Kwa nini sisi hatuhitaji baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiyo mwenye kuuendesha ulimwengu? Akiondoa baraka zake kama hali ilivyo hivi sasa, maisha yanakuwa magumu. Sio kuwa magumu maisha manake mtu anaweza akawa maskini ndio mwenye maisha magumu. Mtu anaweza akawa maskini halafu maisha yake akawa sio magumu, na akawa tajiri halafu maisha yake akawa ni magumu. Utajiri wake, mali zake, elimu yake haimnufaishi zaidi ya kumpa migogoro. Huyu tunasema na maisha magumu. Ndugu yangu Muislamu, tumeyaona haya na sababu tumeziona. Sasa nini tufanye ili turudishe baraka kwenye maisha yetu? Nini cha kufanya ili baraka irudi kwenye maisha yetu? Vipo vingi vya kufanya, sababu zinazorudisha baraka au zinazoleta baraka kwenye maisha. Jambo la kwanza, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, kumtumikia Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtumikia. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa. Kama watu wa mji, watu wa nchi, watu wa dunia wakiamua kuamini kumwamini Allah ukweli wa kumwamini, na wakajikinga na mabaya yote, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakajiweka mbali na mabaya yote. Mungu anasema nini jawabu la watu hawa waliofanya hivi? Wameamini na wakajikinga na mabaya na maasi. Nini jawabu lake? Anasema la fatahna alaihim barakatin minas sama, wallahi tutawafungulia milango yote ya mbinguni ya baraka. Baraka za mbinguni zote tutawafungulia, watazipata. Kwa hiyo sasa hivi baraka hazijafunguliwa zote. Kwa nini? Ni kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya, hatuko moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moja ya sababu zinazoleta baraka ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu nyingine inayoleta baraka, al-ihtimamu bil Qur'an wa ja'luhu awla al-awlawiyat, watu kuipa kipaumbele Qur'an, kuishughulikia Qur'ani, kuiangalia Qur'ani, kuishughulikia Qur'ani na kuipa Qur'ani kipaumbele kwenye maisha. Leo Qur'ani haina kipaumbele kwenye maisha. Mpaka mtu akiangalia anaona ndio ina umuhimu Qur'ani kwa sababu unaozesha. Anajua hapa bwana nani lazima apatikane shekhe wa kusoma khutba, na ndani ya khutba aya zinasomwa. Mtu amekufa bwana, hapa lazima apatikane shekhe wa kusoma, wa kutoa mawaidha, sio kufanya nini. Hapo ndo mtu anaona Qur'ani ina umuhimu, lakini sio kwenye maisha yake yeye anayoyaishi ya kila siku anaiona haina umuhimu. Na ndiyo maana kwa kuwa haina umuhimu kwa mzazi, kwa mlezi, hata kwa watoto nayo imeonekana haina umuhimu. Mzazi atafuatilia na atahakikisha mtoto wake anamwekea muda wote, hana muda wa kucheza, muda wote yuko bize na masomo. Lakini hebu angalia ile ratiba aliyomwekea, hiyo ubize wa masomo, ndani ya huo ubize wa masomo imo somo la Qur'an? Kiangalia hakuna. Baada ya hapo tukajazwa na fikra kwamba hiyo Qur'ani akiwa nayo sana itamsababishia afeli kwenye masomo yake. Ni wangapi wamehifadhi Qur'ani sasa hivi wana degree 2 3 mtu anazo, amehifadhi na Qur'ani ndani ya kichwa chake. Kuifanya Qur'ani ndiyo kipaumbele kwenye maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, hii Qur'ani hii ni kitabu tulichokiteremsha tena kimebarikiwa. Hii Qur'ani ambayo sisi tunaona ni kitu cha kawaida sana, tunaitupa, mtu hana haja nayo. Ni Qur'ani, ni kitabu kilichoteremshwa na Allah na kimebarikiwa. Baada ya hapo Mungu akasema nini? Fattabi'uhu, ifuateni Qur'ani la'alla, na hasa hasa katika maeneo ambayo yaliyobarikiwa kama vile misikitini au kwenye nyakati ambazo zilizobarikiwa kama vile mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Muharram, masiku 10 ya Dhulhijja, lakini pia hata siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa Lakini pia hata theluthi ya mwisho ya usiku, pia vile vile nyakati ambazo zipo kati ya adhana na ikama. Hizi ni nyakati ambazo kukithirisha kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumeeleza sababu zinazofanya baraka iondoke kwenye maisha yetu, lakini pia tukaeleza matokeo, kwa maana nini tufanye ili baraka irudi kwenye maisha yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala arudishe baraka kwenye maisha yetu. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.